Yule mchambuzi aliyesema safari ya Yanga imeishia hapa mara baada ya mechi ya Yanga na Klabu Africain kumalizika kwa bila bila katika uwanja wa Benjamin Mkapa kuelekea mechi ya marudiano, alisema safari ya Yanga imeishia hapa, aioni Yanga ikifuzu hatua inayofuata katika kombe la shirikisho barani Afrika. Hatimaye Yanga ikafika na ikacheza fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika na kuchukua medali zake, huku USM Alger akiwa bingwa. Yule mchambuzi mzee wa jambia ameibuka na jambo lingine na kusema msimu huu wa 2023-2024 Simba ndio watachukua kombe na Yanga watakuwa washindi wa pili, Azam watafata na Singida Fountain Gate watafata kwa msimu huu. Huu ndo utabiri wake, yeye aipi Yanga ubingwa moja kwa moja kwa msimu huu wa 2023-2024. Yanga kuelekea msimu huu ambao pia ni mabingwa watetezi wakiikosesha Simba kwa misimu miwili mfululizo ubingwa wa ligi kuu ya NBC. Yeye ametabiri moja kwa moja bingwa wa ligi ya NBC atakuwa Simba kwa msimu huu na sio Yanga. Amekuja na jambo hili kama utabiri wake kwa msimu huu wa 2023-2024. Tunamkumbuka vyema mzee wa jambia alisema safari ya Yanga imeishia hapa, lakini Yanga ikaenda fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika na ikawa mshindi wa pili, huku mfungaji bora wa kombe la shirikisho barani Afrika akitoka katika timu yao na ni Fiston Kalala Mayele ambaye kwa hivi sasa yuko Pyramid FC. Je, wewe unaungana na mtazamo wa mzee wa jambia Wilson Huruma? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Mimi naitwa Hassan Thabiti.